Miaka takriban mitatu mpaka minne ambayo imepita, kuna stori moja ambayo ilifanya vizuri sana kwa hapa nyumbani Tanzania, na kila mmoja alijaribu kuizungumzia kwa namna ya upekee na utofauti, ambayo ilikuwa inamhusisha kijana anayeishi Morogoro milimani huko. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya mahesabu na kijana ambaye alionekana kuwa na IQ kubwa sana ya ufahamu wa mambo. Na kwa bahati nzuri taasisi ya Fountain Gate Foundation ambayo inapatikana Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma, chini ya mwenyekiti wake Japhet Mboto Makau, iliweza kumuona kijana huyo na wakafanya safari ya kwenda mpaka milimani kuweza kumchukua na kumpa nafasi ya kupata elimu ili kutimiza ndoto yake. Na leo Global TV imepata nafasi ya kukutana na kijana mwenyewe Charles. Tuko naye hapa, tutazungumza naye kuweza kusikia machache kutoka kwake tangu wakati ule mpaka sasa, kipi ambacho kwake kimebadilika kutoka kufahamu mahesabu mpaka lugha ya Kiingereza na kufanya vizuri katika masomo yake ya shule akiwa hapa Fountain. Bwana Charles, vipi?
Nzuri.
Uko fresh? Uko poa?
Poa.
Moja changamka.
Cha kwanza naomba, nataka kuwasalimia.
Wasalimie.
Shikamoo.
Marahaba.
Asante kwa kunikaribisha na kwa
Waandishi sisi. Sawa, kipindi kile wewe uko kule milimani. Hebu tuambie kijijini kwenu kunaitwaje?
kijijini kwetu kunaitwa Nyingwa.
Nyingwa. Nyingwa, walikuonaje kule? Unaweza kukumbuka kitu ambacho kili
Kwa sababu nilivyokuwa naanza mahesabu, walimu wakaanza kutangaza tangaza na watu wakasikia mpaka ikafika huku, nikasikia akataka kunipeleka Marekani huko, nikasikia Magufuli alivyokufa ndo akasema basi hivyo.
Hivi ni mahesabu gani ambayo wewe ulikuwa unafanya kipindi kile?
Lolote
Yote kama kuhesabu, kujumlisha
kuhesabu, kujumlisha na kutoa.
na kutoa. Kipindi kile ulikuwa huko darasa la ngapi?
Kipindi hicho ilikuwa bagi pre-unit, kwa huku Fountain tunaita pre-unit, kule ni chekechea.
Ule ni kama chekechea. Na wakati uko chekechea ulikuwa unaweza kuhesabu moja mpaka ngapi?
Nilikuwa naanza kuhesabu 1 mpaka 1000.
1 mpaka 1000. Ile kujumlisha kutoa ni hesabu gani ambayo kwa kweli ilikuwa ni nyepesi lakini kwa wengine ilikuwa ni ngumu?
Naona pale zile kwenye pesa pesa zile pesa pesa za juu juu,
Yaani kama shilingi ngapi?
hela kama kuna milioni, laki.
Yaani unazungumzia mfano milioni kutoa 100,000 ulikuwa hujui?
Nilikuwa najua labda kuna kufika milioni kutoa laki inabaki 900,000.
Milioni kutoa laki shilingi ngapi? Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni nyepesi tu. Kwa hiyo nikikupa mahesabu hapo unaweza kunipigia fresh. 54 kutoa 1.
Inabaki 53.
53. 53 kujumlisha 7.
53 kujumlisha 7.
3 jumlisha 7.
53 kujumlisha 7. Jibu 60.
Mbona sasa inakusumbua wewe? Au Kiingereza sasa hivi unapiga sana?
Mimi napigaga za Kiingereza sana, bahati mbaya silijibuliwa akili na shenzi huko kijijini huko.
Walikutibua akili kivipi yani?
Kwa sababu watu waliuliza uliza sana huko mpaka na nasahau sahau.
Unakaa unasahau. Kwa maana yake mtu ukiwa unaulizwa kitu, yani ukiwa unajua kitu, alafu ikatokea ukawa haujui, kuna watu wanakuwa wamekutibua akili. Wewe nani alikwambia kama walikutibua akili?
Mimi nafuatiliaga natemba kila kitu.
Kwamba bwana amekutibua.
Nachambuaga. Mimi nikimwona mtu ambaye simjui alafu anauliza maswali mengi, mimi nishajua. Ndio maana mtu kule kijijini ukiniuliza maswali mawili ukataka uniulize lingine nakimbiaga.
Kwa maana yake kwenye kuulizwa maswali ulikuwa unakuchota pia upepo. Okay.
Mara ya kwanza unatoka kijijini unakuja hapa Fountain, si ndio? Kwa hiyo siku ilikuwaje? Unaikumbukaje?
Usiku nakumbukaga ilikuwepoki saa 9 tunatembea na magari kule barabarani, tukaenda tukapumzika tu masaa mawili, tukaamka ndo kaletwa kule Fountain Gate Dodoma kule, ndo kaendelea kusoma, nikarukishwa darasa nikapelekwa wa kwanza, mpaka sasa hivi nipo la tatu.
Mpaka sasa hivi uko la tatu.
Lakini
Ni
nilikuwa natakiwa kuwa wa pili. Bahati nzuri Makau akanisaidia akanipandisha darasa mpaka sasa hivi nipo la tatu.
rafiki zako kule kijijini huwa unavyokuwa unatoka Fountain kwenda kule, huwa unakutana nao na kitu kipi ambacho huwa mnazungumza zaidi?
Mimi nazungumzaga, lakini muda mwingine nafundisha mase ya Kiingereza, mase ya Kiswahili, nafundisha Kiingereza, kule hajui hata Kiswahili, wanaongea Kiluguru, nafundishaga. Tunakuwa marafiki muda mwingine, muda wa kupumzika tunapumzika, muda mwingine tunaenda tunacheza
Kwa maana yake wewe unakuwaga mwalimu wa wenzako. Ni masomo gani ambazo huwa unazifundisha zaidi?
zaidi za Kiingereza, ya Kiswahili, Swahili wajua jue. Kwa pale ilikuwa difficult in Kiingereza. Ukimuuliza akiacha kujua, wote watu wakifeli, unajibu mwenyewe mwalimu. Mfano wewe ndo mwalimu ndo unajibia. Wote kuna siku ya mimi nikachukua daftari nikamwambia andike, nikachukua daftari nikaweka katikati, wakaanza kukopi yale maswali
Ambayo umeyafanya
ambayo nimefanya, nimeandika majibu nikawapa.
na wote wakawa wamefaulu.
Sasa hivi mpaka sasa hivi unaweza ukakuta rafiki zangu wanapita pitana, unaweza ukakuta top 10.
Kwa sababu yako wewe. Yaani ukirudi ukiwafundisha wanafanya vizuri darasani.
Ndio. Hadi wao sayansi kule wanasomea Kiswahili.
Oh.
Wanasema science and na teknolojia, civic na maadili.
Na teknolojia. Kwa hiyo wewe ndoto yako ukishamaliza Fountain ni kurudi kijijini kwenda kuwafundisha wenzako, ama ndoto yako ni ipi?
Ndoto yangu nitaenda kufundisha kule kijijini, mwisho wa siku nitarudi huku Dodoma, mwisho wa siku nitaenda baadhi za shule
Wewe mbali na shule ni mchezo gani mwingine ambao unafanya?
mbali na shule.
Mpira unacheza?
Mpira nacheza
Unacheza namba ngapi?
kama nilivyosema mwanzo, namba 9 ambayo ndio striker, namba 8 ambayo ni midfield,
Ndio.
namba 4 beki wa kati kama Inonga,
Kama Inonga Baka.
sio Inonga Chemaloni ndo akaga kati na Inonga.
Chemaloni na okay sawa. Kwa hiyo ni Simba wewe. Kwa zile mlivyofungwa 5 ilikuwaje?
Hivyo kufunga 5 nikasema kawaida, maana watu tushawahi kuwatandika 9, tushawahi kuwatandika 6. Afyanga anaongelea sana vitu vya zamani. Nikwambie ukweli, wanasema ile Sunderland ile ambao walifunga 9 ndio anazungumzia sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi hajawahi kutufunga hata 7.
Sasa mmefungwa 5 juzi Chazi.
Kwani 5 nini? 5 5 mwezi wenyewe tushawahi kuwatandika 7 huko, wasitudanganye. Yenyewe naweza hiyo.
Kwa hiyo zile 5 kwa nyinyi watu wa Simba ni fresh tu, hamuumii.
Ni fresh. Hata walivyopiga Sunderland kule mimi kwa nasema si hadi Sunderland.
Habari za Sunderland alikwambia nani wewe Chazi?
Habari za Sunderland. Sikuwa zamani tunaangalia kwa simu ya baba, zamani alivyokuwa na simu mpaka kuja kumpola, kuna akanunua simu nyingine akaidondoshaga kwenye maji.
Bwana unasema unaitwa Chazi nani?
Matias.
Bwana huyu ni Charles Mathias. Mimi nitarudi tena, nitakuja kupiga story na wewe nyingi kubwa kwa sababu wewe hapo tunaona kuna shughuli, kuna ubwabwa ubwabwa nini. Kuna watu pia nataka wapige story na wewe. Kwa hiyo unaahidi nini sasa Tanzania?
Nasema Tanzania asante kwa kunipeleka shule zingine. Kwa mfano huku Fountain Gate. Nawaambia, nasema asante kwa
Kwa kukusaidia. Mashabiki wa Yanga wanawaambiaje mashabiki wa Yanga?
mashabiki wangu, anasema vizuri sana, ajitahidi kushangilia. Na pia Simba Hatunaga mbambamba hata tukifungwa hamna shida.
Sio kinyonge.
Mimi tukifungwa Simba hata kushangilia naweza akashangilia na naenda outing.
Na ukifungwa Simba?
Hata kama si mimi kwangu mimi tukifungwa tukitoka draw, hata tukifungwa na timu ndogo tunakasirikaga sana.
Lakini ukifungwa na Yanga fresh tu.
Fresh tu, wao si watani wetu.
Bwana Charles, mimi nikushukuru mshikaji wangu. Mimi nitarudi tena, nitakuja Dodoma kwa ajili yako. Au sio? Utapiga stori nyingi za mpira nini utanichambulia, au sio? Bwana huyu ni Charles, umeweza kumsikia hapo akizungumza. Kwa mtu ambaye unauelewa wa jambo basi huyu ni kijana ambaye anatakiwa kutunzwa sana na kupewa malezi mazuri kwa sababu ni future ya Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla, si ndio? Tia tano basi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.